Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Rwanda, Gloriose Musabyimana anayejulikana zaidi kwa jina la Gogo, amefariki dunia nchini Uganda akiwa na umri wa miaka 36 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa ripoti za kitabibu kutoka Kyegera Doctor Center jijini Kampala, Gogo alifariki jana usiku, yani Septemba 3 mwaka 2025. Taarifa hiyo imethibitishwa pia na Biken Uwayesu, rafiki na mwakilishi wake wa karibu aliyekuwa naye katika ziara hiyo. Uwayesu alisema Gogo alisafiri kutoka Rwanda tarehe 28 Agosti kuelekea Mbarara nchini Uganda, ambako alihudhuria mkutano wa Injili uliofanyika kuanzia Agosti 29 hadi 31. Baada ya hapo alielekea jijini Kampala kuendelea na shughuli za matangazo ya kazi zake za muziki. Hata hivyo, mara baada ya kuwasili Kampala alipatwa na maradhi. Awali walidhani ni hali ya kawaida kwa kuwa aliwahi kukumbwa na tatizo hilo kabla, lakini ghafla afya yake ilizorota. Alikimbizwa hospitali lakini alifariki dunia mara tu alipofikishwa. Gogo alijulikana kupitia nyimbo zake za Injili zilizovuma mitandaoni, hususan wimbo wake Blood of Jesus ambao kama yale alivyokuwa anaitamka Blood of Jesus. Wimbo huo ulipata umaarufu wa kimataifa baada ya msanii na producer kutoka Afrika Kusini David Scott maarufu kama The Kiffness kufanyia remix na kuongezea ala za muziki na tarumbeta na piano kisha kusambaza kupitia TikTok na YouTube mnamo Januari mwaka huu. Gogo aliwavutia mashabiki wa muziki wa Injili ndani na nje ya Rwanda, na kifo chake kimeacha simanzi kubwa katika tasnia ya muziki wa Injili Afrika Mashariki, huku wapenzi na wadau wa muziki wakimtaja kama upotevu mkubwa kwa kanisa na jamii ya